An honest opinion on this country.
Wito umetolewa kwa viongozi walio katika ngazi ya kitaifa na kaunti kusikiliza malalamiko yanayotolewa na vijana nchini. Wakizungumza katika eneo bunge la Hamisi baada ya mkutano wa kutathmini hali ya kisiasa katika kaunti ya Vihiga, wazee kutoka jamii mbalimbali wanaoishi katika eneo hilo wamesisitiza kuwa kusikiliza sauti ya vijana ni hatua muhimu katika kuleta mshikamano wa kitaifa. Wazee hao pia wameeleza kuwa umefika wakati jamii eneo hilo zitoe nafasi kwa vijana na wanawake kushiriki katika nafasi za uongozi. Wazee hao wa jamii wamesema kuwa eneo hilo limesalia nyuma kimaendeleo kutokana na viongozi waliopo kutokushughulikia ipasavyo mahitaji ya vijana.
Tuko na vijana ambao wameelimika kiwango cha hali ya juu, hawana ajira na umaskini umekita mizizi. Tunataka uongozi ambao unaweza kubuni viwanda ambavyo vinaweza kuongeza ajira na tajriba ambazo hawa vijana wamehitimu ziwekwe kwa kazi ili hata wajikimu katika hali yao ya kimaendeleo.
Tunaona youth ni kama wameanza kupoteza ile hope na matumaini yao ya kwenda mbele. Na hii inatokana na ile changamoto wako nayo kwa upande wa vibarua, kazi, ile kuwasomesha na kupea hawa vipawa mbalimbali katika ile technical knowledge ile inaweza kuwafaa, ikuwe ni kitu inaweza waweka katika hali ya kazi.
Naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi amekosoa